Mpango huu unaona kabisa utakupa matokeo, lakini unapokaribia kwenye matokeo unashangaa vitu vimepanguka. Nani amewahi kupitia hali ya namna hii? Hey, usiseme tu anyway sina bahati. Sio ishu ya bahati. Ulimwengu wa roho unajaribu kukuzuia wewe wa kishetani, lakini kama Bwana aishivyo, hebu ishike script ya maisha yako, script ya kusudi ulilolibeba, itakuwa vile vile kama Bwana alivyokusudia. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Yote yanawezekana. Na kile alichokisema Mungu hakizuiliwi na umri, hakizuiliwi na uchumi, hakizuiliwi. Amen, wana wa Mungu, hakizuiliwi, hakizuiliwi na elimu. Kuna mambo ukiyang'ang'ania kwa uaminifu, mbingu zinatengeneza miundombinu ya kukikamilisha hicho kitu ambacho naamini kitatendeka kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, wana wa Mungu. Na mstari ule wa 7 anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Yaani ni Mungu anasema hakuna atakayesimama mbele yako, lakini bado anaambiwa awe hodari na ushujaa mwingi. Uangalie kutenda sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Upate kufanya nini? Sana kila uendako. Ashaambiwa atafanikiwa sana kila aendako. Amen. Na Yoshua alikuwa mwaminifu. Angalia mstari wa 9, nisome pale ndo tutakwenda kumaliza. Mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi, usiogope? Kwa nini anaogopa sasa? Kwa nini anaogopa? Kuna vikwazo ameanza kukutana navyo. Vile vikwazo vinajaribu kumzuia asiwe vile ambavyo Mungu amezungumza. Lakini anamkumbusha, je, si mimi niliyekuambia uwe hodari? Kwamba ishu ya uhodari, ishu ya kwamba utafanikiwa sio wewe. Yeye ameshakwambia utafanikiwa, ameshakwambia utapita, ameshakwambia hutakufa, utaishi. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo Mungu anahoji, anamwambia Yoshua, sio mimi niliyekuambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, wala usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hebu sema, Mungu yuko pamoja nami. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Sema, Mungu yuko pamoja na mimi. Simama kwa miguu yako pale ulipo, sema, Mungu yuko pamoja na mimi. Pige pige mkono bega jirani yako, mwambie wewe uko pamoja na nani? Mwambie mimi, mwambie ila mimi Bwana yuko pamoja na mimi. Wangapi Bwana yuko pamoja nao? Bwana yuko pamoja nao. Hofu inatoka wapi sasa? Hofu inatoka wapi? Hofu inatoka wapi? Una hofu ya mtaji? Una hofu ya mtaji? Una hofu ya kujenga nyumba? Una hofu ya kwamba itakuwaje? Wewe lishike hili neno. Mimi nimelishika neno. Bwana amesema ametupatia Dodoma. Yeah. Hayo hivyo viulizo vyako ulivyo navyo hivyo ni vya kwako, ila Bwana ametupatia Dodoma. Atatupatiaje? Atatumilikishaje? Yeye anajua. Amen. Amen. Jamani, amen. Wengine wataanza kuwa na simulia sasa, jamani, pastor alikuwa anasema, jamani, alikuwa anasema. Nakwambia imeshakuwa kwa jina la Yesu. Imeshakuwa kwa jina la Yesu. Imeshakuwa. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yeah. Unajionaje wewe? Unajionaje wewe? Ijumaa nikasoma andiko fulani kwenye kitabu cha Waebrania linasema hivi, watu ambao dunia haikustahili kuwa nao. Kaiambia Dodoma una bahati sana.
Hukustahili kuwa na mimi. Nani ameelewa hiki nilichosema? Amen. Yeah. Ndio maana ya huo mstari, kwamba watu wale walikuwa na quality ya juu, walikuwa na thamani ya juu sana, watu ambao dunia haikustahili kuwa nao, lakini wale watu wameachiwa. Ni watu wenye imani kuu, ni watu wanaomuona Bwana, ni watu wanaomwakilisha Mungu, ni watu waliotumwa na kusudi. Oh, nikwambie, usijionee aibu, usijionee mnyonge. Kuna taarifa zingine ni taarifa zingine za makosa ulikosea huko nyuma. Nataka niseme Mungu sio Mungu wa makosa. Mungu sio wa vitu hivyo vya zamani vilivyopita. Achana na hivyo vitu, amua kusimama na Bwana. Mwambie Bwana, nimechagua kukuamini, nimechagua kudumu katika ahadi zako. Naomba nisaidie, naomba niwezeshe. Mbona mchungaji wangu amekuwa akisema ya kwamba wewe ni upo, hujabadilika jana, leo na hata milele. Uko wapi Bwana? Nitokee na mimi, nitokee kwenye biashara, nitokee kule Sabasaba, nitokee kule majengo, nitokee kule kwenye ofisi, kwenye wizara, nitokee kwenye maeneo mbalimbali. Bwana ni mwaminifu, atakutokea, atakusaidia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Lishike hili neno, lishike hili neno. Na mara nyingi nimekuwa nikisema, nimekuwa na waona wana wa Mungu, wana wa Mungu wakisafiri, wakifanya biashara, wakienda kufunga mizigo hata nje ya nchi. Hautaagiza tena, hautaagiza kutoka Kariakoo, utaenda mwenyewe kule Japani, utaenda mwenyewe kule China, utaenda mwenyewe kule Taiwan, utaenda mwenyewe kule Dubai, utaenda, utaenda, utaenda. Sasa mtu mwingine naye mwambia haya maneno naye anamhusu, unasikia moyoni hana hata uhakika wa chakula cha mchana ule, lakini hili neno ni la kwake. Amen. Unajua kuna maneno yakisemwa, mimi ninawaambia kuna maneno mimi nilikuwa nasikiaga Bwana ananiambia kama tungekuwa tunaweza tuka backdate alafu kaona ni tofauti na mambo yalivyo leo, tofauti ni usiku na mchana. Usiku na mchana havifanani, ni nuru na giza. Amen. Amen. Kaza kumwamini Bwana. Wengine mambo haya naye yasema wao hayawahusu, ila yanawahusu watoto wao. Believe me what I'm saying. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Haya, utashangaa tu mtoto wako anaanza kuwa na interest ya biashara, anaanza kuwa na interest, vitu vinafanya, vinaenda, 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 vinafanikiwa. Kama mtoto wako amefanikiwa, si umefanikiwa wewe? Si ndio eh? Hey, that's how God works. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Bwana asifiwe sana. Sasa natambua muda umesonga, lakini angalau kwa dakika 10 hivi nataka tuombe maombi ya toba. Maombi ya toba. Unajua neno huwa linasema hivi, lakini wewe unasema hivi. Huo ndio ugonjwa.